Wadau, watu wangu wa nguvu wa Leza TV, mi najua nyinyi mnajiulizaga maswali kila siku, majamaa wanakuwaga kila siku barabarani, wanaendaga wapi? Bwana Leza TV na ndugu yake hapa Tipson akiwa kwenye steering, yani yeye ndiye anaendesha mnyama. Barabara hii ambayo tunaitumia inaitwa Trans Canada. Yaani hii barabara inazunguka Canada mzima. Ukiwa kwenye hii barabara kuna uwezo wa kuingia Toronto, Vancouver, Calgary, Alberta, Edmonton, wapi kwingine sijataja, Saskatchewan, Nova Scotia, Winnipeg, wapi kwingine sijasema, Ottawa, Montreal, Quebec, yani kila sehemu hii barabara ndio inazunguka Canada mzima. Una uwezo pia wa kutumia hii barabara kwenda hadi Marekani, ukaingia United States of America, yani inamaanisha USA kupitia barabara hii hapa. Sasa maswali najua ni mengi, mnajiuliza hao watu wanaendaga wapi? Mbona kila siku wako barabarani? Maswali yako yatapata majibu tukifika kule ambapo tunaenda, na ukiendelea kufuatilia video zetu hapa hapa Leza TV, sahani ya jamii. Maana kwenye sahani ya jamii huwa nakupakulia taarifa kibao na kuonyesha vitu vingi. Kama leo tuna mizigo ya chakula, tuna vitu vingi sana ambavyo tumetoka kuvinunua Drummondville. Lakini tukiwa kule tulipata simu ya ghafla ya kuwa kuna kitu kingine kinahitajika tuende kukichukua. Sehemu gani inaitwa?
Saint Gregoire.
Saint Gregoire. Majina huku ni Saint, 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 Saint. Inamaanisha kuna Wakatolika wengi ama hii ni nchi ya Kikatolika. Tunaenda Saint Gregoire. Sijui ni aje kwa Kiingereza, maana huyo Gregoire anaweza kunichanganya sana. Wewe mjue tu anaitwa Gregoire na alikuwa mtakatifu Gregoire. Tunaenda kumtafuta huku mahali ambapo tunaenda. Kwa hivyo endelea kukaa hapa Leza TV, hakikisha umesubscribe kwa habari nyingi zaidi. Let's go. Hey my good people of Leza TV, kama kawaida, kama dawa, hii hapa chaneli yako ya Power ya Leza TV. Mimi mtu wako wa nguvu John Bembeleza. Leo nimekuja huku kimya kimya, lakini kwa sababu nimeshafika huku singetaka kukaa kimya bila kuzungumza na nyinyi kupitia chaneli yetu ya Power ya Leza TV. Kama kawaida, niko maeneo ya huku kunaitwa Drummondville. Leo jua imewaka, kofia hakuna kichwani, mazingira inapendeza, kila kitu kiko sawa. Huku ni sehemu ambapo tunakuja kununua chakula ambazo tuna relate nazo, yani chakula ambazo zinafanana na zile za nyumbani. Unaweza kupata kila kitu huku. Sikutaka kuwaonyesha ndani, nadhani kuna video tayari ambayo nimeshaonyesha ndani chakula ambazo zinapatikana huku. Kuna unga ya miogo, kuna mafuta ya mawese, kuna mizuzu, kuna nyama za ng'ombe ambazo ziko na taste, ziko na ladha, yani kuna kila kitu kizuri huku. Kwa hivyo sijakuja peke yangu, nimekuja na wengine wamebaki ndani. Sema nimekuwa wa kwanza kutoka. Hapa ndio sehemu ya kutokea, ukishalipa mizigo yako unatoka. Kuna magari mengi sana huku ambayo ni yote ni ya Waafrika, watu ambao wanataka kuja kukula chakula ambacho kina relate ama kinafanana na kile cha nyumbani. Unaweza kupata ladha ya chakula kabisa cha nyumbani hapa. Kunaitwa Drummondville. Hii ni kama ni soko. Kuna vitu vingi humu ndani, kuna chakula kabisa kile chochote ambacho nakijua kutoka Afrika. Kuna mpaka viungo kama Maggi, kuna Royco mchuzi mix, kuna kila kitu. Na hii soko inapatikana huku Quebec, lakini Quebec province town inaitwa Drummondville. Huku ndio tuko leo, lakini kuna soko nyingine ambayo tunaendaga kuemea iko Montreal. Siku nitaenda Montreal pia nitawaonyesha. Ndio vile leo nitawaonyesha tu yale ambayo tumekutana nayo maeneo ya huku. Poa sana, acha niwaonyeshe kile ambacho mimi nimekinunua. Yeah, as you can see. Leo sijanunua vitu vingi sana. Troli yangu ina mambo machache hapa. Mimi ni kama leo nimekuja shambani. Nimenunua vitu vya shamba peke yake kama unavyoona. Nimechukua kuna miogo yangu hapa kidogo. Kuna nyama hapa chini. Acha nifanye hivi. Yeah. Nimenunua vitu vya shamba kabisa. Leo nimekuja shambani. Nimenunua ndizi aina ya plantain. Nimechukua hizi ambazo zimeiva sana. Lakini nimechukua pia hizi ambazo bado ni za kijani kidogo, hizi za green hizo hapo, kwa sababu labda ya matumizi ya baadaye. Nimechukua hapa maharagwe. Imagine aka kagunia kadogo ka maharagwe, kilo 5 ya maharagwe nimenunua dola hii hapa. Acha niiweke vizuri. Hiyo hapo. Kagunia kadogo ka maharagwe aka nimenunua dola 24. Tuseme 25, Ukiongeza ya 25 hiyo hapo maharage inaitwa haricot rose pink sijui beans ya haricot rose ama rose pink, hizo hapo wengine wanaziita rose coco. Nimezinunua hiyo bei. Miogo miwili hapa $6. Hivyo vipande viwili vya miogo hapo. Nakumbuka sana mama yangu. Mama yangu ana mashamba mengi ya miogo sana kule Plaine de la Ruzizi. Wiwi nimenunua pia karanga. Kuna karanga pale nimeinunua hiyo hapo. Bei yake sijajua, hawajasema bei kamili, lakini nimenunua pia hizi hapa pinar. Juu sasa tumekosa spinach kabisa, sasa tunatumia hizi, tunanunua hizi kama pinar, kama spinach. Hizi hapa zinaitwa pinar. Nimenunua nini nyingine? Sio vitu vingi sana. Nimenunua hizi hapa pilipili mbuzi tunaziitaga hivyo kule nyumbani. Nimenunua vitu vingine hapa zinaitwa hizi aje okra ama ukitaka bamia. Dongo dongo. Kwa Kiswahili ya Kongo wanaziita dongo dongo, lakini sisi tunaziitaga okra kwa Kiingereza. Kwa Kifaransa sikumbuki, sijui jina. Nimenunua nyama kiasi hapa za ng'ombe, hizi hapa. Hizi hapa. Nyama za huku Drummondville ni tamu ukikompea na za kule kwingine Trois Rivieres ama kwa supermarket ambayo inapatikana kule kwetu Trois Rivieres. Hizi za Drummondville ni nzuri sana afu ni tamu kabisa as you can see. Lakini pia nini kingine nimekinunua hapa? Nimenunua hii hapa kwa sababu ya kuchomea nyama. Hii hapa Maggi. Unaona eh? Maggi. Nimejaribu kutafuta Royco ya Kenya ambayo naizoea sijaipata, lakini nimechukua pia hii Maggi kwa sababu ya kuchomea nyama, samaki na vitu vingine. Kama unavyoona haya magari yote ambayo unayaona hapa ni mengi sana. Niseme nianzie huku, hata kama nitakuwa against the solar. Wacha nianzie mbali kidogo nikuonyeshe. Nisimame kwa mbali nikuonyeshe magari ambayo yako huku. Jinsi watu wamekuja kufanya grocery ya chakula hapa Drummondville. As you can see. Kila mtu anang'ang'ana na mizigo yake tu. Yaani ni manunuzi yanafanyika hapa. Haya magari yote ambayo unayaona hapa, haya yote yamepark. Wenye magari wako huko ndani, wamekuja kununua chakula. Hapa ndio unapata chakula ambacho kina ladha kabisa ya Afrika. Unaweza kurelate nacho ukafurahia kile ambacho umekinunua. Kama dada zangu hawa hapa wanapanga mizigo yao, wameshanunua. Unaenda? Hata yeye pia amekuja kununua chakula, huyo ameenda. Unaona? Watu wanaendesha minyama mizito wanakuja kununua chakula. Ni mbali kidogo, safari kama ya saa 1.5 kutoka nyumbani kwetu Trois Rivieres. Yule pale pia tayari ameshafanya grocery ya vitu vyake, ameanza kuvipanga panga. Kuna hadi soda ya nyumbani. Ewi. Unaona, nimeona amenunua yeye hadi soda ya nyumbani. Unaona Tipson pia ametoka. Tipson. Tayari ameshatoka. Naomi amebaki. Naomi kuja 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 Naomi. Unaona? Naomi pia tayari ana mzigo yake. Hiyo hapo juu ni nini? Karto ya kuku. Huku watu wananunua ni makarto, amenunua kuku 20 mtu mmoja. Ah, Naomi hapana hapana hapana. Akose yaani amenunua. Naomi amenunua vitu vingi sana. Unajua watu yaani ukishafika huku ukiwa mjamzito huku bwana, wanakwambia ukule sana. Mtu mmoja unakula kuku 6 kwa siku. Barabara imeharibika. Unaona? Hawa wote.
Kako nyuma.
Ni mashimo tu, geuza mapine imezunguruka kidogo.
Niko muziki vyanishinda kugeuza.
Haya nikusaidie basi. Ole ndapita na wewe mshimo.
Isharibika mapine.
Hebu nikamatie simu hivi. Iko na filme. Hivyo tu. Usisimamishe Simamisha tunaharibu kila kitu.
Sasa.
Wewe hapa. Haya. Hiyo yako ni nzito kweli.
Dada wewe umefanya shopping ya kutosha. Hii hapa. Sasa wewe fanya hivi, sukuma hii yangu ambayo ni nyepesi nikusukumie yako ni nzito. Yangu ni nyepesi mimi. Sijachukua vitu vingi sana. Kwa ni wasahi. Naomba nisaidie. Haya, tutaendelea baadaye. Yeah, kama unavyoona sasa ni muda wa kuanza kupakia mizigo. Shopping moja la nguvu sana. Unaona? Chakula ni kingi sana. Watu wamenunua. Mimi ndo nimenunua vidogo tu. Nimetumia sasa asante kitu. Sikutumia pesa mingi sana. Sasa ni muda wa kupanga mizigo kwenye gari, afu tunaondoka. Yeah, so kuna kila kitu ni kama nilivyosema, manjegele, unaona hizi zote ni machakula watu wamenunua. Kuna mafuta ya mafuta pia ya mawese. Hii ni hii hapo ya white kwenye ndoo, hiyo ni sabuni ya kufua. Kuna maziwa ya Nido hii hapa. Nido. Hii Nido huku ni 80 $. 80. Fanya mahesabu yako ni pesa ngapi kwa pesa ya kwenyu. Ni mbali, sio karibu karibu. Ni huku kuna maferme, yani kuna mashamba tu. Huku ni kwa mashamba peke yake. Kama unavyoona, haraka haraka nimalize niende kupanga mizigo niende. Yeah, so ndio hivyo. Umeona ni mbali kidogo. Ni mashambani kabisa. Ni mashamba hapa, hata kuna harufu ya ng'ombe, sijui ziko wapi, lakini nazisikia tu harufu ya ng'ombe. Inamaanisha kuna mifugo, ndio mahali ndio hizo nyama zinachinjwa zinaletwa hapa zikiwa fresh. So kwa hivyo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, asante sana kwa yale ambao wanaendelea kuwa pamoja na sisi kwenye sahani ya jamii. Basi nikuage tu, kama kuna chochote ambacho nitakiongeza nitakwambia, lakini kama hakuna, hakikisha umesubscribe hapa Leza TV. Niachie comment kwenye comment section kwa habari nyingi zaidi tunapopanga mizigo tuondoke.
Leza TV, sahani ya jamii.